Leo hii tupo kwenye shule ya Mkinya tukiwa na sauti ya wanafunzi kwa ajili ya kujadiliana masuala yanayohusu vitendo vya ukatili. Tupo hapa kwa niaba ya wadhamini wetu SPRF ambao wanafanya kazi katika kata mbili, kata ya Siuyu ambayo kuna vijiji cha Siuyu na kijiji cha Unyankanya, lakini kata ya Dung'unyi kijiji cha Munkinya na kijiji cha Damankia. SPRF wameweza kuunda kamati za MTAKUWA katika vijiji hivyo, lakini kuna mabaraza ya wanaume wenye ushawishi, lakini bado kuna kamati za MTAKUWA pamoja na klabu za wanafunzi. Leo tuko kwenye shule ya Mkinya, shule ya sekondari Mkinya, ambao kuna klabu ya wanafunzi ambao wanazungumzia madhara ya vitendo vya ukatili. Moja ya vitendo vya ukatili ambavyo wanajadili wanafunzi ni mimba za utotoni, lakini vitendo vingine ni ndoa za utotoni, lakini vile vile wanajadili madhara ya watoto kukosa haki yao ya elimu kwa kufanyiwa vitendo vya ukatili na wanafunzi wenzao. SPRF wameweza kuunda vikundi hivi ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa kupata elimu hii, lakini na wao kuwafikishia wanafunzi wenzao kwenye madarasa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na tumeona juhudi kubwa ikifanyika kwa wanafunzi hawa kuwa na ratiba ya kuweza kuwafikishia elimu wanafunzi wenzao, na kuna wanafunzi wengi ambao walikuwa wameacha shule kutokana na vitendo vya ukatili. Lakini ukatili huu sio tu hapa shuleni, lakini ukatili mwingine unafanyika katika ngazi ya familia, kwa maana kwamba hali ya umaskini katika familia inapelekea wanafunzi wengi kuto kuhudhuria vizuri mashuleni na kupewa kazi na wazazi wao, kwa mfano kazi za kuchunga ng'ombe, kazi za kutafuta fedha ndogo ndogo kwa ajili ya kulisha familia, na mwisho wa siku watoto hawa wanakosa fursa ya kujumuika kielimu. Kwa hiyo wanafunzi wameweza kutoa mijadala yao, wameweza kutoa ushuhuda wao, lakini na changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini sisi kama serikali tumeweza kuwasaidia ili waweze kunufaika na haki za kielimu. Kwa kifupi, tunawashukuru sana ili shirika la SPRF kwa jitihada za kutoa elimu kwenye ngazi mbalimbali, hususan katika mashule kupitia hizi clubs. Wanafunzi wamekuwa ni chachu kubwa ya kuleta mabadiliko na kupunguza vitendo vingi vya ukatili kwa wanafunzi wao wenyewe, lakini na kufikisha elimu hii kwenye ngazi ya familia, kwa maana kwamba kwa wazazi wao na walezi wao. Kwa haya machache, napenda kuwashukuru sana shirika la SPRF kwa kazi kubwa wanaoifanya kusaidia wilaya yetu ya Ikungi kuweza kuwa na kizazi bora, lakini kupunguza au kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Wanaotekeleza vyema MTAKUWA, mpango mkakati wa kutokomeza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, na tumeweza kuwafikia na kutoa elimu hiyo. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari Mukinya kwa juhudi kubwa ambazo wanazitoa kwenye swala zima la utoaji wa elimu. Wanaacha muda wao, wanapanga vipindi kwa ajili ya kutoa elimu hii, lakini mwisho siku tuweze kufikia lengo la kitaifa la kutokomeza vitendo vya ukatili.
Jina naitwa Faraja Geudi Mlelwa, mkuu wa shule Mkinya Sekondari. Nashukuru sana mradi wa SPRF. Kwa nashukuru uongozi wote wa SPRF kuendelea kuleta mafunzo katika shule yetu Mkinya Sekondari. Kwani tangu alipoanza hadi sasa hivi naona kuna mafanikio makubwa. Kwani matukio kama ya wanafunzi kupata ujauzito, kwa mwaka huu tumekuwa na tukio moja tu la mwanafunzi wa kidato cha 4 kupata ujauzito. Ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo unakuta mnaenda kufunga mwaka mnakuwa na matukio ya ujauzito matano, manne, lakini mwaka huu ni moja tu. Kwa kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana. Kwa naamini jinsi mafunzo yatakavyoendelea kutolewa zaidi, itafikia kipindi haya matukio ya ujauzito tutayasikia tena katika shule yetu na mambo mengine ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba waendelee kutoa mafunzo katika shule yetu Mkinya Sekondari.
Kwa majina naitwa Gertruda Faustini Alute. Kwanza nipende kwa kuwashukuru shirika la SPRF kutuletea klabu hii ya SVC Munkinya Sekondari. Tangu kuanzishwa kwa elimu hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa, hasa hapa shuleni Munkinya Sekondari, maana kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza, kwa mfano mimba za wanafunzi kwa wanafunzi. Kwa hiyo tangu kuanzishwa kwa elimu hii na sisi tunazidi kuitoa kwa wanafunzi wenzetu, na Mimba za wanafunzi zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina anaitwa Gaspar Morris Sebastian, ni mwana SVC katika shule ya Munkinya Sekondari inayopatikana katika mkoa wa Singida. Sisi kama wana SVC Munkinya Sekondari tunanufaika na elimu tunayoipata kwa kuwa inatuweza kutujenga kisaikolojia, inatuweza kama sisi kama vijana itaweza kutusaidia kuepuka na changamoto, yani na vishawishi mbalimbali. Kwa mfano, tunapatiwa elimu ya jinsia, makuzi, tunaweza kujengwa pia kifikra na inaweza kutusaidia pia sisi kama wanafunzi kuweza kushirikiana na wanafunzi wenzetu kuweza kuepukana na changamoto mbalimbali na vikwazo tunavyokutana navyo kama wanafunzi. Pia tunapenda kushukuru wana SVC katika shule yetu Munkinya kutuletea kikundi hichi au chama hichi kinaweza kutusaidia kuibua na kukuza na kutufanya pia hususan sisi vijana kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu na kupinga ukatili mbalimbali unaweza kujitokea.